Hakuna Bwana, hakuna kama wewe. Hey, hakuna. Jioni leo tuko kwa ajili yako e Bwana, maana hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Baba, tunatangaza uwezo wako jioni leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa fursa ambayo umetupa e Bwana ya kuwepo mahali hapa. Tunatambua ni wewe tu e Bwana unayeweza kutufungua fahamu zetu, unayeweza kutufundisha zaidi ya yale tunayowaza na kuyahitaji. Tunajua kwamba pamoja na wewe tuna uwezo wa kwenda mbali zaidi, na mioyo yetu iko mahali hapa Bwana kupata kile ambacho umetukusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, fungua fahamu zetu, tutakapokuwepo mahali hapa e Bwana, tutakipata kile ambacho tumekikusudia, ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili yetu, na Bwana mwishoni tutasema hakika ni wewe umetuwezesha Bwana. Mioyo yetu iko wazi kupata kutoka kwako katika jina la Yesu. Tunakupigia makofi ya shangwe, maana umekwisha kufanya. Uinuliwe peke yako.
Ambayo nafikiri atakuja, atakuwepo, ambaye yeye ndio hii ni dira na mawazo na muono wake kwamba kila siku, kila Jumapili ya kwanza ya mwezi huwa tunakuwa na makongamano namna hii, na huwa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayogusa nyanja tofauti tofauti za kiuchumi, za kisiasa, lakini maeneo mbalimbali ambayo yanagusa ustawi wa wananchi na mtu mmoja mmoja. Mimi naitwa Lawrence Chuma, ni katibu wa ministry. Tuna ministry mbalimbali hapa, tuna huduma mbalimbali. Tuko sawa sawa jamani? Kwa hiyo karibuni sana. Asante sana kakaangu Eric. Eric has been our friend, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye mnamfahamu, anazungumzia vizuri, lakini ni mtu ambaye tungependa azungumze kufikia watu wengi, na of course amekuwa anafanya hivyo, na ni mtu kati ya watu ambao tunamwamini na kati ya watu ambao tumejifunza mengi kutoka kwake, si ndivyo jamani? Na tuko tayari kujifunza kutoka kwake, si ndivyo? Nione makofi na mikono. Asante, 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 asante. Basi naomba nichukue
Moja kwa moja, kwa sababu tunahitaji muda mwingi wa kujifunza. Tuende straight forward kujifunza, alafu baada ya hapo tutakuwa na muda sasa wa kuzungumza maswali, majibu, nyongeza, kila kitu ulichokuwa nacho tutakwenda kukitoa. Naomba tupige makofi wakati namkaribisha kakaangu Eric. Eric amekuwa rafiki wa programu hii kwa miaka tangu tukiwa Victoria kule, kabla tujamia hapa, alikuja akatufundisha. Ni moja ya watu ambaye nimejifunza kwake, labda hajui. Moja ya vitu Eric nakumbuka ulifundisha the first time umekuja Victoria, uliongelea juu ya muda. Kuna kitu ulikiongelea ukasema wakati masaa yale ya jioni masikini wamelala, matajiri wao ndo wanatengeneza hela. Kile kitu mimi kimenibadilisha sana kufikiria namna gani natumia ule muda ambao masikini amelala au masikini yuko busy anaangalia tamthilia kutengeneza hela. And I'm going somewhere, my brother. I'm going somewhere. Thank you very much. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilisema asubuhi tunampenda kwa sababu nachokipenda ni mtu practical. Yaani ni mtu wa vitendo, wa kufundisha vitu practical, sio nadharia nyingi. Vitu alivyoviishi, historia ya maisha yake, wengi imekuwa ikitu inspire. Unajua ni rahisi ukisikia mtu anayekuongelesha amepita kwenye background labda mbaya kuliko ya kwako, unajipa hope kwamba unasema kwamba kumbe naweza, kuliko ukimsikiliza mtu ambaye labda alitoka kwenye familia fulani very well off, na utasema labda mimi familia yangu siwezi kutoka. Lakini tunaposikia watu kama hawa tunajisikia vizuri sana. Naomba nikukaribishe my brother, uongee na watu kwa kile ambacho Mungu amekupa. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Shigongo Eric. Nimeokoka na mpenda Yesu. Sasa hivi naabudu hapa. Naabudu hapa mimi na familia yangu.
Wangu Vene, si kama kafika, maanake hajafika, nitamwona baadaye. Nimemwacha nyumbani kwa sababu akina mama huwa wanachelewa kidogo kutoka na akina baba huwa wanachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo wanasema mama huwa anasema nipe dakika nusu saa natoka, na baba huwa anasema nipe nusu saa nafika nyumbani. Alafu baba anakuja masaa 5 baadaye. So mama anakuja, nitawatambulisheni baadaye. Nimekuwa mzungumzaji kwa muda kwa kweli, kwa miaka karibu 18 nazungumza na watu. Ninasikia kama nina deni la kushare na watu uzoefu wangu wa maisha ambao naamini mtu mwingine akiutumia unaweza kumsaidia pia maisha yake kuwa bora. Kwa hiyo kwenye kanisa hili nafikiri leo nitakuwa nazungumza mara ya tatu, na kuzungumza imekuwa kazi yangu. Yaani kuzungumza imekuwa sehemu ya maisha yangu. Yaani karibu almost kila wiki kuna mahali nazungumza. Almost kila siku nazungumza mara mbili, mara moja, mara tatu. Kuzungumza imekuwa sehemu ya kazi. Sikuwahi kujua huko nyuma kama mtu anaweza akanilipa kwenda kuzungumza. Maana unajua zamani si maneno hayana halipiwi. Lakini sasa imefika wakati watu wanalipa milioni 2.5 kwa saa ili nizungumze. Kwa hiyo nikienda nikilipwa, nikiamua nipate hela nyingi narefusha mazungumzo. Naweka story nyingi ili yawe masaa 3 au 4. Kwa hiyo imekuwa sehemu ya kazi yangu kuzungumza na watu. Na kwa kweli najisikia vizuri kuzungumza na watu. Na nazungumza na watu mmoja mmoja. Wale ambao wameshakutana na mimi watakuwa ni mashahidi kwamba huwezi kukutana na mimi ukaondoka sijazungumza swala fulani la kufanya usonge mbele. Kwa hiyo vizuri ukaketi ukasikiliza, alafu isiishie kusikiliza tu, ishie kuyafanyia kazi yale utakayozungumza. Sababu wako watu ambao wanapenda kusikiliza, wanapenda kusimuliwa. Bahati nzuri mimi ni msimuliaji. Alafu akienda hawafanyii kazi. Kwa hiyo kila semina nyingine anakuja tena, na semina nyingine anakuja na nyingine, mnazungumza, baadaye mnapiga picha, alafu anaenda nyumbani. Alafu habadiliki, yuko vile vile. Watu wa namna hiyo siwapendi. Nataka watu ambao nikizungumza nao, nikikutana nao wamepiga hatua nyingine mbele. Prosper alikuwa nikizungumza hapa, kinanitia moyo mimi kuendelea kuzungumza na watu kwa sababu kumbe ninayoyazungumza yanawasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikuombe kwamba tutakachokizungumza kifanyie kazi. Sababu sheria ambayo kanuni ambayo mimi naitumia ni information plus application equals what? Equals transformation. Watu ambao kwenye semina yangu huwa nazungumza sana hili neno information plus application equals transformation. So you have to apply everything you hear. Hapa utakaona kinakufaa kifanyie kazi, sio kifaa wewe niachie mimi. If you won't apply, nothing good will happen to your life. Nilizaliwa kwa familia maskini sana. Wengi mnajua historia yangu kwa sababu nimeweka wazi, karibu kila mtu anaifahamu. Na nimeweka wazi kwa sababu nataka watu wajue kwamba Shigongo anaweza kutoka kule na akafika hapo, na ujinga aliokuwa nao na elimu kidogo ya darasa 7 aliyokuwa nayo, lakini akaweza kuwa mkurugenzi wa kampuni zote alizonazo. Kusudi kama unaona kama huwezi, uamini kama inawezekana. Kwa kunitazama mimi, Biblia inazungumzia habari ya nyoka wa shaba. Aha. Nyoka wa shaba ambaye alitengenezwa, wanasema brass serpent, ambaye Mungu alimtengeneza nyoka akamweka juu ili kila anayemtazama nyoka yule afanyeje? Aponywe. Huwa naamini Mungu alinisaidia mimi ili mtu akinitazama aamini kwamba yule la saba ameweza. Mimi na masters nashindwa nini?
Yule Msukuma ameweza, mimi Mchaga nashindwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tatumia neno Bwana Yesu asifiwe mara nyingi, na najua hapa ndani pengine wengine sio watu wa imani yangu, lakini naomba twende pamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo experience yangu ya maisha ukiitumia inaweza kukusaidia. Maana katika ulimwengu huu usitake kila kitu ufanye wewe. Wakati mwingine waache wengine wafanye, alafu waulize kama walipougusa moto uliunguzaje, kusudi wewe usiuguse nini moto. Kwa hiyo uzoefu wangu mimi wa maisha utakusaidia sana wewe pengine unayeanza, ili usianzie nilipoanzia mimi. Wangapi hapa ni wafanyabiashara? Kwa mfano. Wangapi hapa ni wafanyakazi? Wangapi hawajaajiriwa wala hawafanyi biashara? Sio aibu, wewe twende mkono juu. Sawa. Sisi sote tuna nafasi ya kufanya vizuri bila kujali umetoka wapi, bila kujali historia yako, sote tuna nafasi ya kufanya vizuri. Na wangapi kati yetu hapa wanataka kutengeneza fedha ambazo zitawawezesha kumudu kila wanachokihitaji? Ya manake cha muhimu ni kumudu. Yaani ukianza kuwa ukienda restaurant unakuwa na wasiwasi na kuna upande wa kulia una tatizo. Yaani unaenda unaagiza. Unajua kwenye kuagiza huwa tunaangalia huku. Hata kuna mtu akiagiza anaangaliaga tu kwenye chakula, aina ya chakula. Na kuna mtu mwingine anaangalia aina ya chakula na bei zake. Hao watu wa aina mbili. Kuna mtu anafika restaurant anasema tu kama mna nini hapa? Hapa anasema hiki na hiki na hiki. Aangalie huku. Kuna mtu mwingine anaanzia kwenye bei kwanza, alafu anakuja kwenye. Sasa mimi nimeishi maisha ya aina zote. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa neema yake. Mimi nasema ni kwa neema yake. Neema alionipa, kwa sababu mimi nilivyo sina qualification ya kuwa nilivyo kabisa. Yaani mimi sina qualification ya kuwa nilivyo. Yaani nikiwa kwa mfano nimekaa ofisini, alafu nawatazama watu wanaofanya kazi ofisini kwangu, nasema mimi sina qualification ya kuajiri wale watu kwa viwango ambavyo nyinyi wanadamu mmeweka. Kwa viwango ambavyo nyinyi wanadamu mmeweka, mimi sina qualification ya kuwa jinsi nilivyo. Lakini kwa viwango vya Mungu aliniqualify. Kwa hiyo neema ya Mungu siku zote huwa nasema ni neema ya nani? Ya Mungu, niko jinsi nilivyo. Kwa nazungumza na mke wangu juzi, nikamwambia sihitaji mahali popote kusema mimi nimefanikiwa. Ila ninachotakiwa kusema ni kwamba ninafurahia mahali nilipo maishani. Mafanikio yangu yataonekana siku nitakapokufa. Kama mimi nimefanikiwa au sijafanikiwa itajulikana siku nitakapofanya nini? Nitakapokufa. Yaani nikifika mbinguni nikiangalia chini ndio nasema kwamba kweli nilifanikiwa au sijafanikiwa. Lakini I am happy where I am with a family. Something that I never dreamt. Kwamba siku moja naweza kuwa na familia, nikawa na mke, nikawa na watoto. Nikaa kwenye jamii watu wananiheshimu. Ilikuwa haiwezekani kuamini kama naweza nikaheshimiwa. Kwa mazingira niliyotokea, jinsi nilivyokuwa na wazazi wangu, maskini uliokuwepo, ujinga niliokuwa nao, kufeli darasani kila siku. Marks zangu nzuri nilizopata darasani kwenye historia ni marks 30. That's the highest mark I ever scored. Kwa hiyo nilipofeli darasa la saba wala sikushangaa. Ushaona mtu ambaye amefeli afu hajashangaa? Yaani I didn't even cry. Watu wao wanalia wakifeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame kwanza nimuombe Mungu afu ndio niendelee.